Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa taufiki kuendelea na taratibu yetu ya kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya kifiqhi ala madhhabi Shafi'i. Tumewafikiwa kumaliza kueleza shurutu salati jamaa wama yataallaqu biha. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie tumezifahamu na tuzifanyie kazi sharti kama hizo za jamaa, ili tuweze kupata ile siri au malengo ya swala ambayo tuliambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inazuia na inaondosha manakir, mambo ambayo hayafai na mambo mabaya, mambo machafu. Kwa hiyo tutaendelea na maudhui za swala kama ilivyokuwa utaratibu wetu. Leo tukaingia masalatu istikhlaf, lakini kabla ya kuanza kuna ukumbusho kwa masala ambayo ya nyuma tulisema kwamba la tasihu salatu illa bikamalil wudu'i, haisihi swala isipokuwa kwa kukamilika udhu. Udhu ndio kipengele muhimu katika kukamilisha ibada nzima ya swala. Sasa kadri siku zinavyokwenda, mwanadamu anahitaji kukumbushwa mara kwa mara, mara kwa mara. Ikisogea muda basi hakumbuki tena kwa wakati wetu huu. Bwana, masala ya udhu tushayazungumza, ndio tukaweza kuja kuingia hiki kipengele cha swala. Lakini sasa tunaletewa baadhi ya masikitiko zetu katika upande wa udhu. Wanapotia ule udhu, inawezekana kabisa udhu wenyewe haujapatikana. Kwa hiyo nilipenda kutumia fursa kama hii kukumbushana na kuhimizana hii swala yetu tunaoiharakia huku mpaka ukose kutekeleza taratibu za udhu vizuri, basi ni sawa sawa hujaja kufanya chochote, sawa sawa hujafanya chochote. Muhimu kwanza ni kule ule udhu ukae sawa. Inapotokezea mmoja katika vipengele vya udhu labda hajaosha kiungo fulani au anavyofanya ule udhu ni makosa, akatokea mwenzie kwa njia nzuri na hikma akawa anamfahamisha na yeye akakataa, basi huyu mtu anakuwa ni nani? Ni mal'un, ni mtu mwenye kulaaniwa, ni kama Ibilisi. Kwa sababu unapokuwa unafanya ibada kwa kukosea, ile ibada inakulaani wewe, na huyu mtu atakukunusuru na kuokoa kwamba kiungo chako kimoja hakijaingia maji, au mfumo huu unaotumia kwenye kutia udhu, huu mfumo kidogo sio sahihi, basi wewe unaghadhibika, na saa nyingine kuacha swala yenyewe. Ili ni jambo baya sana, haitakiwi kama sisi ni waumini tuwe na hali kama hiyo. Kwa hiyo kwenye udhu, jamani, yalla yalla, tushaiyazungumza mambo, tumeanza mwanzo tukaeleza taratibu nini udhu, tukaja tukaeleza a'dha'ul wudhu'i, viungo vya udhu, tukaja tukaeleza shurutul wudhu'i, tukaja tukaeleza nawaqidul wudhu'i, tukaeleza yote hayo, lakini labda muda ushapita mwingi, baadhi yetu tumeghafilika. Kwa hiyo tujitahidini kwenye udhu, ukubali mtu kurekebishwa, ukubali kupewa nasiha kama hii sehemu sio sahihi au hiki kiungo hujaosha, basi tukubali kurudia, na wala usione ubaya wala usichukulie kitu kibaya, na kukumbushani kwa hikma. Imetokezea kwamba hakukuwepo na hikma, umekuja ukumbusho ndio hivi hivi, basi wewe kama wajibu wako unaoenda kutekeleza swala ufatishe agizo kama hilo, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa hujaswali, na kama hujaswali utapata dhambi. Baada ya hayo tuangalizie masala ya istikhlafu al-imam al-ma'muma. Istikhlafu al-imami al-ma'muma li'udhrin, kumfanya badala imamu maamuma wake kwa sababu ya udhuru, ndio maudhui ya leo. Yani mara nyingine imamu anaswali aweza kutokezewa na jambo, sasa anatakiwa amteue mmoja katika maamuma zake kuwa ndio imamu. Haya masala yanakuwa yapo katika taratibu nyingi za swala, na hususan ikiwa ni binadamu. Anasema shekhe kwamba idha dhakara al-imamu, atapokumbuka imamu athna as-salati, katikati ya sala yake, annahu muhdithun, kwamba yeye ni mwenye kuhuduthu, yani mwenye kutokwa ni tohara. Muhdithun maana yake amehuduthu, hana tena tohara, au tara lahu alhadath, au imepatikana kwake yeye ni hiyo hadath. Alhadath maana yake ni alawsakhu alitibari, ni ule uchafu wa kimazingatio tu, huonekani. Kwa hivyo tuoneshe hadathi kwa huwezi kuiona, lakini najis unaweza ukaiona. Kwa hiyo au raif, akawa ametokwa ni damu, au nabahu shay'un, au kikawa kimempata chochote huyu imamu, lam yastati' al-istimrar ma'ahu fi as-salah, hakuweza, la yamsasi kwamba hatoweza kuendelea na swala mpaka mwisho, basi lahu, anayo yeye mamlaka an yastakhlifa, kumweka badala, mimman waraahu, yule aliyokuwa nyuma yake, min almamumin, katika wale maumini. Anayo ruksa ya kumweka mbadala katika wale ambao nani maumin, man yatimu bihim salatuhum, kwa wale ambao watakotimiza ile swala yao, wayansarifum, na ataondoka zake. Hili au huu ndo utaratibu unaotakikana katika mambo ya kifiqhi, kwa sababu yajuzu an yastakhlifa rajulan yutimma salatahu, na yeye ataitwa huyo aliyofanya istikhlaf ataitwa khalifa. Wale wenzetu wa tariqa wanalienzi sana jina hili la khalifa, lakini sehemu nyingine wote hatulienzi vizuri. Kwa watu wa turuq, ahlus suluk, ahlu tazkiya, ahlus safa alqalb, wao wanaliweka ili neno sana khalifa khalifa, kwa maana kwamba yule ndiyo mrithi wa yule shekhe aliyekuwa ametalia mansib. Na mara nyingine yule khalifa wanatumia kwa jina nini la mansab, huyu bwana ndio mansab wetu. Sasa unaweza kusema kuta mansab ndio ile khalifa, kwamba wamerithi ule uongozi wa kitarika, na hii ndio sura namna hiyo. Lakini wote sisi as a human being ni nani? Ni makhalifa. Kwa kuwa sisi ni wanadamu, ukhalifa ule wa asili tuko nao. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ule ukhalifa wa asili upo, lakini hii tunayozungumzia na tunayokusudia ni ndani tu ya swala, na ukhalifa una maana nyingi, maana kubwa. Almuradi mtu ajitengezee mwenyewe maarifa yake ya kujua nini maana ya khalifa. Kuna hali mbili kwanza tusijue. Baada ya kulijua hilo, kuna hali mbili za nini za istikhlaf. Taratan yakunu fil jumaa, kuna wakati inakuwa katika swala ya Ijumaa. Wa taratan yakunu fi ghairiha, na wakati inakuwa sengine istikhlaf katika swala isiyokuwa nini ya Ijumaa.
Sasa hii hali ya kwanza istikhlafu fil jumaa nayo ina vipengele vitatu, ala thalathati anwa, iko katika vipengele vitatu. Al-istikhlafu fil khutbah, hiyo moja. Al-istikhlafu baina khutba wa salah, hiyo mbili. Al-istikhlafu fi salah, hiyo tatu. Istikhlafu fil khutbah maana kwamba yasihu wa yustartu fil khalifa an yakuna qad sami' ma madha min al-arkan. Kwa sababu tunazungumzia istikhlaf, wacha tuipe nafasi yake kidogo, ile maeneo watu wajue kwamba yule sasa atakayekuwa khalifa ya Ijumaa ni lazima awe khutba, lazima awe amesikia kitu katika ile khutba. Akija ambaye istikhlafu ambayo mtu hajasikia chochote katika ile khutba, itakuwa istikhlafu kama hiyo haisilihi, ni batil. Ya pili, istikhlafu min baina al-khutbati was-salah, kwamba khutba tushamaliza zote mbili, na siku hizi katika mimbabi idhar al-ilmi, saa ingine kwenye shuruti za khutba zina tabu sana, kwa sababu kila mmoja atakuonyesha mimi nina ilmu najua. Mara nyingine sehemu za nguzo hazitekelezwi, kuonyesha kwamba na mimi nina elimu ya ikhilaf, kwa sababu imalu dalil aula min ihmali, kuifanyisha kazi dalili ni bora kuliko kuitupilia mbali. Yani imalu dalilain ahadu dalilain aula min ihmalihima, kuliko kuzitupilia zote mbali. Kanuni ya kaida iko kama hivyo, kwa maana kwamba mtu unajua nguzo ni kadha, basi lazima utekeleze, usiache. Lakini sasa ule usasa tunasema na kuweka kama una elimu kwamba kuna maimamu amesema kadha kadha, tunaacha ile raunaki ya nini ya ibada. Kwa hiyo atakuwa amesimia yote madha minal arkani, katika zile nguzo za nini za khutba, ambayo tunajua nguzo za khutba ni ngapi? Ndio hiyo sasa utakuta tunaswali sisi kila siku na hata ibada zetu zikiharibika, basi kwa uchache hata tujui nguzo za khutba. Ile khutba yenyewe ile ina nguzo zake, ikikosa ile nguzo khutba hakuna, na kama khutba hakuna jumaa hakuna, kwa sababu khutba juzu min as-salati jumaa. Khutba ni tano. Hamdulillah ya kwanza, ile kusema alhamdulillah, sio kwa mtu anasema kwa mikogo, ile ndio nguzo yenyewe ya kwanza. Lile neno tu kusema alhamdulillah kwa kuonyesha au idhari shukr kwa namna yote kama ikitokezea, nayo ni miongoni mwa hiyo. Kisha as-salatu ala nabii fihima, ile hamdu fihima ni katika khutba ya kwanza na pili. As-salatu ala nabii fihima, ile kumswalia mtume baada ya shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah sharika lahu, kumtolea shahada mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ukaona kwamba inatamkwa shahada alafu anaswaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kitu mbali, alafu kuja Allahumma salli wa sallim wa barik, ndio tunakusudia kumswalia mtume sehemu ngapi? Kwa hutuba zote mbili. Hiyo nguzo ya pili. Nguzo ya tatu alwasiyatu bittaqwa fihima, nayo katika hutuba zote mbili, wasiya bittaqwa, ile usikum wa nafsi bitaqwallah. Sasa wasia inaweza kuwa direct au ikawa indirect pia. Baadhi ya maulama wameruhusu kwamba usiseme ile usikum, lakini ukawapa jambo kwamba wameelewa wale wanaokusikiza wamenasihika. Lakini maulama kutoka katika khilafu hizo wanatamka neno lenyewe kabisa, usikum wa nafsi bitaqwallah. Unaweza kusema ittaqullah ibadallah, ihdharu annahu muhsabun, kwa mtu anaweza kuhesabiwa ni moja kwa moja imejulikana, hii inaitwa indirect. Lakini wengi kuhofia hilo maulama wakaika wazi kwamba usikum wa nafsi bitaqwa, sababu ni nguzo katika nguzo za nini za khutba, alawsiyatu bitaqwallah fihi, katika khutba zote mbili. Alqiraatu aya, kusoma nini aya fi al-khutba fi ahadihima, maulama wakasema hata kwenye moja hapo inatosha.
Kwa kusoma ile aya, lakini pia yatosha kwa kusoma aya sehemu yote, ima khutba ya kwanza, khutba ya pili, usome aya kwa maana kwamba uisome ile aya mzima kamili. Lakini katika madhhabi Shafi'i tunasisitiza kusomwa katika khutba ya kwanza. Utakuta anasoma, anaeleza khatibu ile khutba yake, mwisho anasema waqala azza min qail ilmi fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina ittaqullaha haqqa tuqatih wa tamutunna illa antum muslimun, barakallahu lakum, mpaka mwisho. Hiyo ni nguzo ya nne katika nguzo za khutba. Nguzo ya mwisho, dua lilmu'minin. Dua lilmu'minin, kuwaombea Mungu sasa waumini. Wewe unataka ujiombee peke yako. Katika sharti za kusui khutba, kuwaombea Mungu nani? Waumini, waombee Mungu katika mazingira yao. Basi chunguza sasa hivi khutba nyingi pia, ukienda mara nyingine hata dua lilmu'minin haisemwi. Kwa ile haraka moja katika wanafunzi wetu wanaambia, sasa nimeswali leo mahala bana, dua haikuombwa, sasa hukumu yake inakuwaje? Naambia itakuwa imepatikana dua, labda wewe kidogo umesinzia, lakini yapo twayaona kwa kweli dua mara nyingine hata dua mtu aombi, yani atakuwa uspecialize na dua kwa kuombea waumini, na hili ni jambo kubwa, na yote ni fikra ambayo iliyoingizwa na wale waliokusudia kuteka ile sense ya Qur'an au sense ya Uislamu, kwa tubaki tu tupo tupo tu, hatuna ile, kwa wanakuletea vitu haichi hakitakiwi hakitakiwi hakitakiwi, tubaki ganda tu. Kwa hiyo inatakiwa pia kuwaombea Mungu ili mwisho, rabbana atina fid dunya hasana, Allahumma ij'alna ma hadha wa marhum wa tafuruna masuma. Hiyo ni katika nini? Katika nguzo za khutba mbili. Kwa hiyo istikhlaf katika nini? Katika khutba. Anaweza kuwa khatib ametokezewa na jambo hakuweza kuendelea na khutba, basi mwingine anaingia kwa ishara, na kuna utaratibu wake wa kumchukua yule khatibu akaja akaendelea, kwa sababu asikie pale alipoishia imam ni khatib, na yeye anamalizia pale pale. Istikhlafu fil khutba. Kisha kuna istikhlafu baina al-khutbah was-salah, yasihu istikhlafi, sio kwamba labda mtu fadhila au talabil fadila, la, yani sunna ile iliyotoa khutba ndio fanyaje aswalishe, lakini anaweza kutoka na jambo amejitahidi mashallah kwenye khutba, sengine ndo hamna wezaye, hali yake sio nzuri, tumbo lina muhairi. Maana katika sharti za khutba lazima uwe na nini? Uwe na tohara. Wa tahara na hadathain, kwa sababu ni juzu min as-sala, usio kuhutubia alafu wewe kumbe huku umehuduthu. Akajitahidi tumbo lina muhairi na kwenda hivyo hivyo kumaliza ile khutba tu hajajiweza, mambo yametoka. Basi anabidi afanye nini? Afanye istikhlaf fi salah. Kwa hiyo atamchukua yoyote katika kama yasihu katika madhhabi Shafi'i, lakini kwa sharti ismail khalifa jamial arkan, asikize nguzo zote zile baina sala wal baina khutba wa sala, nguzo zile khutba au amezielewa huyu nani mwenye kufanya istikhlaf, mwenye kufanywa badala. Ya tatu, istikhlafu fi salah, istikhlafu ndani sasa ya swala, na hapa ndio mahalu shahid. Istikhlafu nini ya swala? Kwa tunazungumzia jamaa, mara nyingine jamaa lazima iendelee, lakini imamu amepata dharura. Tunafanya vipi? Kama ilivyomtokea Sayyidina Umar radhiallahu anhu, alikuwa akiswalisha, mara akajihisi hako sawa, akamvuta Abdurrahman bin Auf, alikuwa nyuma yake, akamweka pale, yeye akatoka. Na ilikuwa ni nini? Tuin. Masahaba walitahamali mambo makubwa sana. Ndio maana wewe leo ukija leo ukatueleza wewe uko bora, si sababu fulani sio bora, tunakuona tu umechanganyikiwa au una mapungufu katika uelewa, huwezi kwa hukumu chochote. Anaswali na Umar akawa ametaaniwa, maana yake amepigwa chembe cha mshale, kwa akawa anastahimili ile hali na kwenda sivyo ndivyo, akaona hapa tena Akamvuta Abdurrahman bin Auf huyo pale, yeye akatoa kujiangalia na hali ya nini ya maradhi ambayo yamemsibu. Maka alipigwa kile chembe cha mshale wa huwa fi sala, na yupo katika sala. Na pia alifanya hivyo pia Sayyidina Ali radhiallahu anhu, mara katika mara alikuwa anatoka ile inaitwa nini ile kutoka damu puani, maradhi si mfungunyura si kitu gani, yani kuna jina lake maalum. Ikamtokea Sayyidina Ali, akabidi afanyaje? Amvute mmoja katika masahaba waendelee na nini na swala. Kwa hiyo sasa hapa ndio mahali shahidi, kwa lazima swala iendelee ya jamaa. Lakini naye huyu lahu arba halat, naye ana hali ngapi? Ana hali nne. Lilkhalifa lisala arba'u halat, lilkhalifa arba'u halat. Yule sasa mwenye kuwekwa khalifa amkalie naibu yule imamu ambayo ishaanza swala, kwa maana yake kwamba istikhlafu ishaanza swala, sio mtu kama hajaanza kuswali ile inaitwa kumkadimisha mtu, lakini tuko ndani ya swala limetokea tatizo, sasa tunafanyaje ndio kumweka mtu swala iendelee? Ndio haya masala ambayo tunayazungumzia, kwa maana istikhlafu swala wal khair arba'a halat, ana hali hizo nne. Sasa kutokana na wakati sijui hatuwezi kuzikamilisha kwa haraka haraka, na kesho pia maudhui nyingine itabidi tuvumiliane lau kwa dakika 3-5 tukamilishe hizi. Anasema hali ya kwanza, huyu mtu anataka kushika swala kwanza, an yakuna qabla iqtidai, awe kabla ya kuwa kufuata al-khalifa bil iman, fayamtani'u al-istikhlafu mutlaqan. Mtu ambaye kwamba kabla iqtidai al-khalifa bil imam, yani yeye alikuja lakini hajakuwa mwenye kuswali katika ile swala, yani hajakuwa kwenye kuhimiliwa kwake yeye ni nani? Ni maamuman. Huyu hawezi kuwa mutlaqan. Fayamtani'u al-istikhlaf mutlaqan, fayamtani'u al-istikhlafu na yuhtaju ila niyyati tajdidi al-qudwa, inahitaji nia ya kuweka tena upya namna gani ya kufuata. Watu kasema kwamba mtu anaposwali jamaa ni muhimu kunuia nia ya qudwa au nia ya maamumia. Kwa hiyo kwanza kabisa tujue an yakuna kabla iqtida'i al-khalifa bil imam, awe kwamba yule anayeswali yuko pale pale, hakuwa kwamba amemchukua mtu mpya au pale pale na amenuia kumfuata imamu. Kwa hiyo famtani istikhlafu mutlaqan. Haya, kabla nini ya iktidai hiyo, yani kabla ya iktidai, yani hajakuwa imam maamuma wakati yule imamu anatokezwa na tatizo, labda tu imetokezea mtu umechelewa, ameona kuna nafasi, imepita mlango kama unaona unaswalisha, yule akaingia hapa na imamu akapata tatizo, kwa hiyo akaona amchukue kwa ameingia sasa hivi aswalishe, hapo haifai kufanya istikhlaf, lazima yule yule alianza naye kuswali jamaa. Hali ya pili, an yakuna baada iqtidahi fi qiyami rak'ati alula au fi ruku'iha, awe huyu alimfuata baada ya iktidahi, baada ya kumfuata nani? Yule imamu huyu atakayofanya istikhlaf, huyu khalifa tunamzungumzia kwamba awe amemfuata imamu fi qiyami rak'ati alula, japo amemkuta katika ile rakaa ya kwanza, au fi ruku'iha, au katika ile rukuu ya kwanza. Hapo fayasihu istikhlafu wa tahsul lahu jumaa wal qaumi musallin, manake hapa jamaa wal jumaa yote yanaingizwa katika masala nini ya istikhlaf. Wakati hautoshelezi kuyaeleza kwa urefu, tutakuwa tunaeleza haraka haraka na hayatofahamika. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah, mara nyingine tutaeleza zaidi ili tupate faida. Lengo kubwa si kwenda haraka, maadam tumeshajua kuna masala ya istikhlaf. Istikhlaf iko namna tatu: istikhlafu kwa swala ya Jumaa, katika khutba na pia katika swala, ambayo swala hizi tunayokusudia ndio masala nini ya istikhlaf, na ili lilifanywa pia na masahaba. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo Kwa swala yote ikitokea, imam basi asilazimishe kuswali na ile hali swala yake haipelekei kukamilika kwa uzuri, anaweza akamchukua mmoja akamvuta kwa ajili ya kuendeleza ile jamaa, alimradi jamaa iendelee. Mwenyezi Mungu atuwafikie miongoni ambao tukikumbushwa tunakumbuka, na ajalie iwe katika muendelezo wa ibada zetu na ucha Mungu kwa kufanya hizi ibada kwa uelewa. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana faqihna fid din wa 'allimna ta'wila tafasir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una ya rahmatika ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.